Na wanamuziki wa kipindi hicho, lakini tunaona vijana kujiingiza katika masuala ya muziki wa dansi imekuwa kidogo zaidi tunaona kwenye Bongo Flava kama ambavyo tunashuhudia, lakini huku kwenye dansi wanawake imekuwa ni changamoto. Lakini tutaenda kusikia mengi kutoka kwake Tabia Batamwanya. Imekuwaje? Kwa nini sio muziki wa Bongo Flava? Kwa nini muziki wa dansi na changamoto anazokutana nazo pia? Karibu sana, nisongee mengi. Tabia, uko poa?
Be,
Lakini
mimi niko poa, sijui wewe.
njema. Siku zote wanasema Maana baba alikuwa ni mwanamuziki, mtoto karithi kipaji cha baba, si baba.
Eh. Cha baba, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nilikuwa natafuta hiyo sentence. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nyoka ni nyoka.
Nini kimekuvutia hasa kwenye muziki wa dansi?
Eh.
Ni kwa sababu baba alifanya na wewe ukajiingiza kwenye masuala ya muziki?
Kwanza nijitambulishe, naitwa Tabia Batamwanya, mtoto wa mwanamuziki wa zamani wa bendi ya Bimale, marehemu Jumbe Batamwanya, maana sasa hivi ni marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo kilichonivutia, unajua kipindi baba anafanya muziki wa dansi, babangu alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo sasa ilikuwa mama yangu ndio bi mkubwa, afu huyo mwingine mdogo.
Okay.
Kwa sasa inashindwa kule atasemeje, lazima naambiwa mimi napelekwa kituo cha watoto yatima. Kumbe napelekwa kwa mama yangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku usoli kabumbuluka. Ikaja kujulikana sasa, ikawa baba akienda mazoezini, akienda dansini, lazima anibebe. Mwisho wa siku usiku nalazwa kwenye maspika yale. Hasa fikiria ule mziki wa maspika wa dansi. Kwa hiyo nilikuwa na godoro langu na feni.
Kipindi hicho
Baba anaimba pale, tukimaliza nimelala kule. Kwa hiyo nikawa na ule mwamko amko, yani mimi nasema mimi nikiwa mkubwa mimi lazima niimbe live band, niwe mwanamuziki.
niwe mwanamuziki. Na kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Aisee, sikumbuki, nilikuwa mdogo, hata shule ya msingi sijaanza.
Lakini unakumbuka?
Nakumbuka kwa sababu mimi nilikuwa mjanja mjanja. Mimi kwa mtundu sana.
Okay.
Nakumbuka ndio hivyo basi nilianza lakini Bongo Flava, lakini nikaona upepo, yani roho yangu inataka tu dansi kwa sababu ishakuwa kwenye damu tena, ndio hivyo.
Okay. Na umependa dansi kwa sababu baba alifanya au umependa dansi kwa sababu unapenda mwenyewe? Kwa sababu unaona wengi sana wamejikita kwenye masuala ya muziki wa Bongo Flava. Na ukiuliza anasema unalipa. Japokuwa mwingine anasema kuna changamoto inabidi upambane kweli kweli ili uweze kutoka. Vipi kwa upande wa dansi?
Yani mimi nahisi kwanza nahisi na kipaji kutokana na babangu, alafu yale mazingira nilokuwa nalelewa na yaishi, sababu naishi kwenye mziki wa dansi.
Okay.
Japo unaona nimekuja kwenye Bongo Flava, lakini nimeona huko hapa ndio sawa upepo wangu, yani hapa nifai.
Umerudi.
Lakini kwa sababu nilikuwa nishakuwa na wish zangu, nilikuwa mkubwa lazima dansi. Kwa hiyo ndo nimeingia kwenye dansi na naipenda hatari. Na ndo nipo huku sasa.
Okay.
Kule kwingine nilikuwa naanza tu.
Okay, na umeshatoa nyimbo zako pia?
Yes, nishatoa. Nimetoa nyimbo, nilitoa mbili, lakini hii ya sasa hivi wimbo wangu mpya unaitwa Narudi Nyumbani ndo kama nauona ndo rasmi ni wa dansi.
Okay, kwa sababu tunaposema ni mwanamuziki, maana mwanamuziki anabeba vitu vingi.
Yes.
Wewe ni mtunzi au ni mwimbaji tu, imetungwa na mwingine unakuja kuimba? Wewe ni nani hasa mpaka tukuite mwanamuziki?
Mimi mwanamuziki kwa sababu mimi kwenye bendi naimba pia napiga tumba.
Tumba ni lile?
Tumba ngoma zile mbili zile zinazoita vionjo kwenye dansi.
Okay. Ndio.
Napiga tumba lakini mwanamuziki, ila kwenye kutunga natunga, lakini bado sijafikia ile sawa, lakini na uwezo huo, lakini bado. Ila najiita mwanamuziki kwa sababu mwanamuziki lazima upige chombo.
Chochote.
Yes, ndio unaitwa mwanamuziki, uimbe, utunge, upige chombo, ndio mwanamuziki.
Na kwenye masuala ya utunzi?
Niko vizuri lakini bado sijaanza kujitungia kwa sababu niko chini ya mtu ambaye ananitungia, ananiandalia nyimbo.
Okay. Sasa ulijijuaje kwamba mimi nina uwezo wa kufanya jambo fulani? Mara mwingine anahisi kwamba mimi ni mwanamuziki, najua kuimba, lakini kwa anayemsikiliza kwamba hapa bado, labda unatakiwa kufanyia mazoezi. Ulijitambuaje kwamba mimi ni mwanamuziki?
Yaani mimi sijafanya mazoezi wala nini, kwa sababu mimi kama kwenye muziki wa dance unajua, ndio maana nakwambia mimi mtundu, afu mimi nilikuwa kila kukicha nyumbani kwetu babangu alikuwa ananikataza hata usisikize nyimbo za kizungu, ni za Kikongo, dansi za Tanzania. Kwa hiyo mimi umenikaa muziki kwa sababu hata itumba mimi sijafundishwa na mtu. Lakini ikikaa pale kwa sababu naimba pia live band unajua. Kwa hiyo pale nikikaa naangalia wanavyopiga nini, katika vyombo vinanivutia ni tumba na drums.
Lakini nikasema cha kwanza chepesi ili na mimi siku najivunia, kwa sababu wapiga drums wa kike ni wachache. Sijui hakuna, sijui yupo, sijuagi. Lakini mimi nataka siku moja licha ya uimbaji ni drums, nini tumba.
Tumba.
Ndio maana sasa ile sijafundishwa, sijafanyeje, utundu wangu tu mwenyewe, na ndio hicho kipaji na kupenda. Sababu napenda muziki wa dance.
Drums. Ti, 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 ngoma umezipanga.
Unaichanganya ile sebeni likiingia ti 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 ti.
Turudi kwenye hii sanaa yako ya muziki na dansi. Hebu tuangalie kwa upande wa wanawake. Tunaweza kuzungumza kwamba wanawake mara nyingi sana wamejikita kwenye masuala ya Bongo Flava, lakini kwenye dansi kidogo imekuwa ni changamoto, sio wengi, kwa sababu tunaona sio wengi.
Yes.
Kwa upande wako wewe, kwa sababu kila kazi haikosi changamoto, na ukiangalia wewe ni mwanamke, ukiangalia kwenye muziki wa dansi kuna manguli, kuna wanaume pia.
Ni kweli. Hatari, hatari.
Ili uipate nafasi ya kwenda kuperform, kuimba, at least uweze kusikika kwenye hiyo bendi, inakuwa ni changamoto. Wanawake, nadhani unaelewa nini nakusudia.
Nakujua vizuri.
Vipi kwa upande wako wewe? Maana ni mwanamke, ni mrembo pia. Hukutana na changamoto yote kwa sababu tu ili uweze kupata nafasi ya kuingiza labda kionjo kwenye wimbo?
Hamna, changamoto ziko za kawaida.
Okay.
Lakini wanawake wengi haswa tuseme wanawake, wasichana au mabinti binti wadogo kama kwenye Bongo Flava, na ndio maana kabla sijibu swali lako, unaona hata wakifanya show zao za live bado wanatumia live band, lakini unaona mtu anahema, pressure inampanda. Lakini mimi naweza nikapanda pale nikaimba nyimbo yake kwa live, mambo yakaenda sawa. Wanawake unajua wanaogopa live band, ni ngumu sana. Yaani ngumu ngumu ngumu, lakini pia ni rahisi. Ukiwa msikivu unavyoelekezwa ni rahisi. Kwa sababu mimi kuna kipindi huwezi amini, mimi nimeanza kwa bendi ya Ticha Mangustino Kemondo Sound. Yule ni mwalimu unajua THT.
Okay.
Lakini kule nilipofika akaniambia bwana, hapa tufundishane. Wewe nakujua unapenda muziki, imba hapo. Nikaimba zangu Nairobi kwa sababu nilikuwa nishaijua yani kabla ya mbili ya bele.
Hebu tupe kidogo. Ehe.
Nitakupa baadaye. Basi baada ya hapo nikawa na wakaniambia wewe kaka tu.
Malizia.
Kwa hiyo yani mimi ndio maana nakwambia, kwa sababu muziki wa dance nilikuwa naupenda, kwa hiyo nausikiliza, yani nasikiza hivi wale wanawezaje kinavumilia vumilia wa THT, kwani wanaweza wai mimi?
Ndio. Okay.
Kwa mimi nikikaa hapa naangalia midondoko hii wanaitikia hivi. Na kuna siku nikatoka hapo nikaja bendi ya Santos Sound Band ya ilikuwa Makefanta ya Manzese kwa basi nimeimba mwenzangu. Wa Make niko kwenye stage akaniambia hujui kuimba, sio vitu gani? Nikaanza kudadeki yani mimi leo muziki basi. Lakini nasema naupenda, why sijifunze? Kwa hiyo ukiwa una nia, huu muziki wa dance sio mgumu, lakini wengi wanaogopa, wasichana wengi, wanawake wanaogopa, tuseme wasichana. Maana mimi sasa hivi dada, ila hawa wasichana mabinti wadogo dogo wanaanza wanaogopa live band kwa sababu muziki wa dance ni mgumu. Ni lazima wale wanataka uimbe kama nyimbo ilivyo. So leo umetoa nyimbo Amina, umepanda afu mimi nakuimbia kwa kushuka, inakuwa sio.
Na umezungumza kitu cha msingi, hakuna kitu.
Kwa hiyo na ukitoka sasa huku, mimi nitoke hapa nirudi kwenye Bongo Flava, niko vizuri. Sasa unanibabaisha kitu gani?
Okay.
Nishatoka kwenye live band. Principles zote nazijua, lakini ndio maana wanaogopa na ndio maana wanawake tuko wachache.
Okay. Sasa maana kama ambavyo umezungumza kwamba kuimba live ni kazi kweli kweli. Mtu ambaye anaimba kupitia studio umlete kwenye live inakuwa ni shida.
Yes. Hawezi. Shida hata kama ndio wimbo wake mwenyewe.
Hebu tudhihirishie tabia. Wewe ni mwanamuziki. Hebu tuimbie hapa. Karibu.
Asante. Nayoki nzambe motindo ya pasi vanyokolio yaka pembeni nazalise wayoya motema tobandi bomwana tomisengi nangayo dunia tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama ezali mabe na yo okomi na pasi na zade nakoya na Kenya nayo kozwa yo tozongana Kinshasa Nairobi Mapasa lokumu ya fami boti wapi.
Nimejua sababu ya kwa nini umeimba huu wimbo. Umejifananisha na Mbilia Bel.
Yes, na ndo role model wangu, nampenda sana.
Okay, sasa huu wimbo wa Mbilia Bel, kwanza hongera sana.
Hebu tuje kwenye wimbo wako mwenyewe.
Okay. Sunajua mapenzi kichaka ndo siri ya ng'ambo. Sunajua mapenzi kichaka ndo siri ya ng'ambo. Na mimi nina hisia, usije niongeza mawazo. Mwili mbona unahangaika eh. Mwili na uliuka shiba eh. Haya mapenzi yananirudisha nyuma. Nini sifa ya mapenzi? Moyo umejaa na mawazo, naumia napoteza tu masaa.
Tumekukubali.
Narudi nyumbani, narudi nyumbani.
Huu ni wimbo wako na unaitwa ni mpya?
Yes, wimbo wangu Narudi Nyumbani. Huu wimbo mpya Narudi Nyumbani unaupata YouTube, Audiomack, kwenye platform zote unaupata.
Okay.
Unaandika tu Tabia Batamwanya, wimbo Narudi Nyumbani ndio mpya unaosumbua sasa hivi dasi.
Ndo mpya. Ila bahati mbaya ndo hatuna video.
Yaani ndio hivyo, ila soon nitakuja kuwatambulishia video.
Okay, asante. Kwanza hongera sana, sauti kumbe ipo.
Asante. Asante.
Inawezekana kuna mabinti wa dada tayari wameshavutiwa na hiki ambacho wewe unakifanya hapa, wanatamani sasa pia kuwa wanamuziki. Nadhani kipi hasa cha msingi kuwa nacho kuhakikisha kwamba wawe nacho ili wawe wanamuziki sasa?
Yaani kwa mimi ufahamu wangu wa kwenye bendi kidogo, kwa sababu muziki wa dance kama nilivyokuambia ni mgumu mrahisi. Yaani mrahisi afu mgumu.
Live ndugu yangu.
Yes, kama unataka kweli kuwa uje kujiunga kwenye mambo dunia ya muziki wa dance, kwanza upende kusikiliza kopi. Kwa sababu kwenye dance wanataka uimbe vile wanavyoenda yule uimbe, kwa sababu pale unajua washabiki wanavyokuja kutazama muziki, kuna watu wanaojua muziki. Yaani unaimba live wanakusikia kabisa huyu hapa kakosea, anaweza.
Hamna kitu.
Kwa hiyo kwa msichana, tuseme mimi niongelee kwa wanawake, wasichana, penda kusikiza kopi zile ngumu kwanza, kama za kina Mbilia Bel, Tshala Muana, Susindi nani, hata wanaume, kwa sababu sisi tunachanganya, mimi naweza ukaimba nyimbo ya kiume.
Okay.
Kwa hiyo sikiliza, ili hata siku ya siku ukija pale unaelekezwa bwana hivi hivi hivi. Ndio maana nakwambia ukiwa na sikio lako liko sikivu, muziki utaona rahisi tu wa dance. Sasa mimi hata ukinikurupuka usingizi tabia twende sasa hivi live band na anakuimbia.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Sasa maana nilikuuliza kwamba sawa ni mwanamuziki, lakini kabla kuwa mwanamuziki ulikuwa ni nani kwa sababu ya muonekano?
Yes.
Kumbe mambo mengi umeanzia mbali.
Na mambo mengi mimi wewe acha tu. Mimi kabla ya muziki, yani tuseme kabla ya dunia ya muziki, nilikuwa Miss.
Okay, ndio nimeshangaa maana urefu wako uliutumiaje?
Yes,
Ukaambia mimi nilikuwa Miss.
nilikuwa Miss Singida mwaka 2005, mwaka ule wa Nancy Sumari hadi akachukua Miss World Africa ile.
Okay. Ndio.
Baada ya hapo nikashiriki kwenye Miss Tanzania. Baada ya hapo kwenye kujitafuta tafuta nikaja kwenye mambo ya nini, movies.
Uigizaji.
Yes, uigizaji, nikafanya movie nyingi, lakini baada ya hapo sasa ndo nimetua kwenye muziki wa dance.
Kwamba kipaji chako kiko huku kwenye sanaa ya muziki.
Yaani nimejitafuta kote, lakini nimejiona niko kwenye dance sasa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka kuwa Mbilia Bel wa Tanzania.
Na utakuwa kote huko ambako umepitia na sasa umeangukia kwamba wewe ni msanii kwa ujumla, ni mwanamuziki.
Amina. Yes, mi msanii mwanamuziki. Msanii ndo mwana, yaani sasa mimi chuo changu msanii. Yes, huku mwanamuziki msanii.
Okay. Mafanikio yako hasa katika hii sanaa kwa ujumla?
Mafanikio kikweli sio mnafiki, yapo machache, nashukuru Mungu. Bado sijafika napotaka.
Okay.
Ila ndio kwanza tunaenda, ila nashukuru Mungu kidogo.
Taratibu taratibu.
Yes, japo bado hajafikia pale napotaka.
Zamani ukitaka kuwa mwanamuziki kwanza soma, hiyo ipo tu. Lakini sasa hivi wanaona kama kuna fursa kwenye masuala ya sanaa. Vipi kwa upande wa familia nayo imeonaje baada ya kwamba Tabia amejiingiza sasa kwenye masuala ya sanaa?
Yaani uzuri mimi unajua, kwa sababu mimi sasa hivi unajua baba na mama wote washafariki.
Okay, pole sana.
Mama alianza muda lakini baba bado. Ila nashukuru Mungu baba yangu katika watoto wake sisi wote sisi tuko watano. Lakini baba alisemaga wewe na kuona unakuja kufuata nyayo zangu.
Ni ehe.
Kwa hiyo hata kwenye familia, kwa sababu mimi enzi hizo mimi mwenzako Yaani baba sasa sinakwambia kwa ananikataza nisisikize nyimbo za kizungu, mimi za Kikongo sikiza na za dance. Za dance Tanzania.
Okay. Ni kwa sababu zilikuwa zinapigwa humu ndani.
Yes, zinapigwa humo na anazisikiliza. Afu alikuwa unajua menzizia anajua uuni, mambo ya kizungu nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa saingia hata nikiwa nakula kudadeki. Yaani mimi naacha kula nacheza kofi hilo mimi.
Nitakuja tena kwako. Mtazamaji, kama utakuwa na swali lolote kwa Tabia, tunakukaribisha sana kupitia 0756550066. Kama utakuwa na swali kwa Tabia Batamwanya, namba yetu ni 0756550066. Muulize swali kuhusiana na hiki ambacho yeye anakifanya, tunakukaribisha sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani sasa maskini akawa anakaa sasa, yani du, yani wewe mwanangu wewe unanifuata tu. Lazima uulize mimi sababu anafanyaje? Tunaenda madansini usiku, mimi nakaeje mimi?
Sasa kwenye familia ni nani? Ni wewe mwenyewe peke yako tu ndo ambao umeingia kwenye
Yaani kwa watoto wa mzee Batamwanya ni mimi peke yangu. Lakini sasa hao waliosalia wote wao wanapenda tu muziki.
Bongo Flava.
Wanapenda mziki wowote wao wanapenda.
Okay.
Lakini nilopenda muziki mpaka kuimba ni mimi hapa.
Basi ni kwamba umeishi kwenye kipaji chako.
Ya, nimeishi kwenye kipaji, nimeishi kwenye muziki, hata Zomboko anajua.
Oh,
Yaani mimi nimetoka kwenye chimbuko kwa sababu nyumba tulikuwa tunakaa ndo panafanywa mazoezi. Sasa usiku dansini, asubuhi mazoezi humo ndani.
Okay.
Nimekaa na wanamuziki wote, unafikiri nakueje?
Okay. Ujumbe wako kwa wazazi, kwa sababu wanaona kabisa kwamba mtoto anaingia kwenye eneo fulani. Mbali na mziki, kuna vitu vingi sana, labda kwenye mpira, chochote kile ambacho mtoto anaonyesha, lakini namna ya kuweza kukilea ili mtoto aweze kuishi kupitia ndoto yake hapo baadaye, unamwambiaje?
Yes.
Maana mwingine, hebu acha bwana hiki, fanya hiki.
Yaani kwa kweli mimi nawaomba tu wazazi. Yaani mtoto ukiona anataka kufanya kitu fulani, hasa kwa miaka hii. Unajua miaka sasa hivi ni zamani tofauti. Ya sasa hivi unajua ina faida na ina mwamko.
Kabisa.
Na watu imekuwa sio kama za mtu sasa atafanya uhuni, hapana. Mtu sasa hivi anatumia kipaji chake.
Sawa sawa.
Si kama mimi nashukuru Mungu babangu alishaniona nitakuwa mwanamuziki tena wa dance wa bendi. Lakini kuna mausia aliniachia, uweza mimi mpaka leo siwezi kuyataja, lakini naishi nayo. Kwamba baba alinikataza, napenda muziki lakini kuna hiki mimi msichana unajua, mrembo, nitakutana pale na watu kibao, lakini ina maana akili yako kichwani.
Okay. Kabisa.
Na mtoto akiwa ana kipaji, kwa kweli watazamaji, wazazi, msimkataze. Mruhusu lila tu shule aende, kipaji akitumie. Yaani kwamba msimamie kote kote. Sababu sasa hivi mpira unafanya vizuri. Muziki Bongo Flava ndo ukitoa nyimbo moja tu Mungu akukujalia nyota kali, mambo safi. Sisi wengine dansi hivyo hivyo, maisha yanaenda, muziki unaenda. Kwa hiyo wazazi msiwakataze jamani.
Okay.
Mimi mwenyewe nimeachwa siku nyingi na babangu na mamangu. Mpaka leo niko vizuri, sina tabia mbaya. Hata ukimuuliza mwanamuziki yoyote wa dansi.
Okay. Okay, dansi kipindi cha nyuma ilikuwa imeshika kasi, yani kila unakopita hiyo Bongo Flava tuweke pembeni, lakini dansi ilikuwa imeshika kasi.
Yes.
Kidogo hapa katikati tarabu imekuja juu, dansi imeshuka, sasa Bongo Flava.
Ili lose.
Umeingia kwenye muziki wa dansi kwa sababu mwenyewe unaona ili soko lilivyo, ili kuhakikisha kwamba muziki unapanda. Unatuambiaje? Kwa sababu mwenyewe umeingia kwenye muziki wa dansi.
Yes, unajua kwa sasa hivi mziki umerudi. Mziki wa dansi umerudi tena kwa kasi ya hali ya juu. Na hivi kwanza na mimi natumia fursa hii kuomba wale, kuna watu wale wadau wale wa mziki wa dansi, jamani muwekeze tu kwenye dansi letu. Maana ukiona mtoto mzuri kama mimi tabia, jamani nimeacha Bongo Flava nimekuja kwenye dansi, ina maana jambo la kusupport, unajua Unajua wengine wanajuaga dansi ni la wazee, lakini dansi limerudi, ni tofauti na zamani, yani linarudi upya.
Wazee.
Kwa hiyo yani sisi hapa shida yetu tupate tu na sisi wadhamini, wawekezaji, yani waje kusimamia muziki, iandaliwe mashindano kama zamani. Unajua zamani kwa kuna mzee wa farasi, sijui alichoki, huku si bendi gani na bendi gani, yani watu wanaika hapo udhamini nini, muziki ulienda, lakini ulizima. Ona sasa hivi umerudi. Japo maskini tuna masikitiko, muda wetu mkubwa Patrick Kesi maskini amefariki, rest in peace, lakini ndo unajua leo alikuwa ndo waamshaji maskini.
Ndio unarudi sasa. Okay.
Yes, kwa hiyo tunahitaji wengine waje.
Okay, ulizungumza kuhusiana na mashindano na pia naona kuna kwenye tuzo umeingia.
Yes.
Ni tuzo.
Nimeingia kwenye tuzo za cheza kidansi za zinadili na mambo ya dance. Kwa hiyo na mimi ni mshiriki.
Okay.
Tutakupigia kura.
Amina, yani kwa wingi tu.
Maana kwa kionjo hiki tutakupigia.
Na nitarudi kuja kuomba tena.
Inawezekana mzazi katamani sasa mwanaye ana kipaji cha wanamuziki, hebu nimkabidhi kwa Tabia ili asimamie kipaji. Unapatikana kwa mawasiliano yapi hasa?
Mimi atanipata kwa namba yangu ya simu. Japo isiwe ya usumbufu, mtu akipiga apige kweli, kwa sababu mimi nilipofikia sasa hivi naweza hata nikamkochi mtu.
Okay, namba yako ya simu?
0658 37 31 31.
Unaweza kurudia?
0658 37 31 31.
Okay, unaacha kuna ujumbe gani pia wa Tanzania?
Ujumbe ndo huo haswa, mimi haswa kwa wazazi, haswa kwa watoto wa kike. Kwanza watoto wa kike msiogope dansi. Dansi ni muziki rahisi tu. Ukielekezwa, ukiwa kweli, ukiwa unapenda dansi, ukielekezwa kidogo utaweza. Na pia wazazi msiwakataze watoto wa kike hivyo.
Okay. Na Tabia, umesema kuna tuzo unashiriki, unahitaji kupigiwa kura.
Yes. Yeah.
Bila shaka kuna utaratibu wa namna ya kupiga kura. Unapatikana kwenye Instagram ili mtazamaji akufuate huko aweze kupiga kura. Unapatikana kwa jina gani kwenye Instagram?
Instagram Tabia Batamwanya, Facebook Tabia Batamwanya, YouTube Tabia Batamwanya.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, mimi sinaga mambo mengi.
Asante Tabia. Na sisi hapa hatuna la zaidi katika Kumekucha Kishindo. Tulikuwa na mwanamuziki hapa Tabia Batamwanya. Tumeyasikia machache tu kutoka kwake, lakini naamini tumejifunza pia kitu kutoka kwake. Hatuna la zaidi, asante na endelea kutazama ITV, vipindi vinavyoendelea hapa Super Brand Afrika Mashariki. Kwa heri.
Meza Huru, kipindi kinachozungumzia masuala.